Zenu mimi nataka interview na Blobo TV, niuze sura, pengine nwatukanwa wasanii wa hapa kwetu kama ule Junda Kajala mchina nwapende, pengine labda inaweza ikasaidia marapa wote nwachambe, ama niseme ave Simba wanaibia, maana sijui nitatoboa vipi, ama niseme na mzidi ule Roki. Yani yanisumbua mawazo kichwani kutwa na wazua, oh, zikundi kundi zinaboa, likuwagana ya kwangu ila sikutoboa.
Ipana, mambo ni gani hapa? Mimi msanuaji wa Blobo TV na leo niko kwenye mic za Blobo TV. Moja kati ya story ambazo zina trend sana huko online ni kuhusiana na dogo fulani ambaye alionekana akiwa anaimba live. Na kwa sound yule dogo na performance yake ilionekana kwamba ana kitu kikubwa ndani yake. Sasa sisi kama vile wasanuaji tulikuwa na sio mbaya, acha tumcheki kidogo hadi anapoishi. Na hivi tumefika, tutaweza kupiga naye story nyingi sana, tutaishi naye kwa muda huu ambao tuko hapa, utaweza kujua mengi usiyojua kumuhusu. Dogo, mambo vipi?
Fresh blaza, Kama kawa.
Kama kawa. Nyama mwingi.
Ya unyama.
Tuanze hapo, unaitwa nani na umezaliwa lini?
Naitwa Founder na nimezaliwa mwaka 2008.
2008.
Yeah.
Founder ndo jina lako la muziki tu au ndo jina ambalo umepewa na babako na mamako?
Founder ni jina la kazi. Yeah.
Ilikuwaje mpaka ukaitwa Founder?
Mablaza kwanza nilionao waliangalia kwanza kipaji changu. Wakaangalia wakasema, dogo, kwa nini tusimwite Founder? Anaweza muziki wa R&B na hip hop. Wakasema kwa dogo utajiita Founder kwa sababu hata akikuuliza kwenye media utasema tu hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa mimi naweza muziki wa R&B na hip hop.
Kwa jina la Founder linamaanisha unaweza muziki wa R&B na hip hop.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo wazazi wako walikupa jina la gani? Kama vile yani jina lako la kizalikio.
Mimi naitwa Biaombe Rode.
Biaombe Rode Founder. Founder TZ. Ulionekana ukiwa unaimba live na watu wakakubali sana ile kazi. Sawa. Ilikuwaje mpaka ukajijua kwamba hivi naweza kuimba?
Mimi nilianza tu. Nilianzaga kwanza, nilianza dance. Nilikuwa dancer, nikaanza dance, nikaanza dance, nikaanza dance. Nikaona kama kwenye kudance kama napoteza muda tu. Nikaanza piga zoezi, nikaona kwa nini sikuwe mwimbaji? Nikaanza piga tu zoezi ya kuimba, nikaanza piga zoezi, nikaanza piga zoezi, nikaanza piga zoezi. Hatimaye nikapata kikundi fulani, tukakuwa tu tunajisevia huko huko hivyo. Tukipata hela tunaingia studio, unaona. Lakini ndo akajitokeza blaza fulani hivi ambaye ni wa hapa hapa hivi. Na akasema, dogo, mimi nataka nikuchukue tufanye kazi. Nikasema fresh, haina shida. Na mpaka hivi ndo niko naye.
So, ulisema ulikuwa dancer na baada ya kuacha udansa ukaanza kupiga zoezi ya kuimba. Ulikuwa ni mwaka gani?
Ulikuwa ni mwaka 2000 kama na 14 hivi.
2014.
Yeah.
Umezaliwa 2008. Ikija 2014 inakuwa ni miaka ngapi? Miaka 6 unaanza kuimba.
Yeah.
Hivyo kwenye tasnia ya muziki una muda gani?
Na miaka 6 hivyo.
Miaka 6 kwenye muziki. Sawa. Na ulisema kwamba baada ya hapo ulijisevia kwenye kundi fulani hivi. Ilikuwa ni kundi gani?
Ilikuwa ni kundi Family Gang.
Family Gang.
Yeah.
Ilikuwaje mpaka kutoka Family Gang?
Ni vitu ambavyo siwezi hata nikasema, maana ni vitu vya aibu, so nitakwambia tu.
Ndio maana niko hapa, so unajua mashabiki zako pia mashabiki wa Blobo TV ambao wanatazama na kutazama kupitia Blobo TV wangependa wajue ilikuwaje huko ukatoka mpaka uje kufikia hapa ulipo leo. Sawa. Na umesema umepitia kwenye makundi, na hapo kwenye makundi hapo ndio tungependa kujua ilikuwaje ukatoka Family Gang mpaka leo umejisimamia hapa sehemu nyingine.
Family Gang walizingua tu, walizingua kiaina fulani na ndio maana ni kama kutoka.
Walizingua kiaina fulani, aina gani?
Blaza nitakwambia.
Niambie, ndio maana niko hapa.
Nitakwambia inbox basi.
Sawa, sio mbaya. Okay. Sasa hivi umesema una miaka 6 kwenye mziki na siku hizi mbili hapa ndio umeanza kuonekana sasa. Sawa, tukitana na hilo, ni changamoto gani ambayo unaipitia kwenye kazi yako ya muziki?
Changamoto nyingi tu, napata changamoto maana sio kila mtu ambaye anaweza penda mtu au sio kila mtu ambaye anaweza penda kitu ambacho anafanya mtu. Ya, changamoto unaweza kukuta mtu anasema, dogo unajaribu. Dogo si kanisa tu, dogo kanisa nakufaa. Kwa nini usiende kanisani? Nasema blaza natafuta hela.
Unaona ni changamoto nyingi, maana unasema dogo ambavyo ulitoa kwenye muziki wa hip hop, dogo unaingia kwa R&B, dogo unaharibika. Ila yote kawaida tu. Unaona?
Kwa sasa hivi umesimamia sana kwenye R&B kuliko hip hop?
Yeah, nasimama sana kwenye R&B.
Na umeona kwenye hip hop kuna nini mpaka ukaamua kuachana nao?
Kwenye hip hop sijui kama kuna nini, maana mimi mwenyewe siwezi jua. Waliniambia tu dogo hii kazi ya R&B inakufaa, achana na hip hop. Na mimi watu wakubwa wameshaniambia hivyo. Kwa hiyo nikaamua tu kuacha.
Hakuna upande fulani hivi familia kukuzingua kuhusiana na kazi yako ya muziki? Maana mara nyingi kwa mila na desturi yetu sisi kwenye kabila zetu hizi hapa wanachukulia muziki kama vile ni uhuni fulani hivi. Sawa. Kwa upande wa familia yako ikoje hiyo?
Walikuwaga nazingua, lakini kwa sasa hawazingui.
Na kipi ambacho walikuwa wanakuambia kipindi wanazingua?
Mara utakuta mkondo sijui hivi na hivi. Anasema yote sawa tu, ipo siku. Unaona? Yeah.
Na baada ya wenyewe kuelewa ilikuwaje sasa hiyo situation mpaka wakaelewa wakasema ah, acha tumwache mtoto wetu afanye kazi labda inaweza ikamtoa. Walikuita pembeni wakakubariki kubless nini kwa namna moja au nyingine?
Walisema mamangu alianza kuona najua kazi. Na akaanza kuona mabadiliko fulani hivi, akasema mtoto wangu kumbe unaweza. Kwa nini usianze fanya tu hii kazi? Yeah. Na masista nao mpaka sasa hivi ndo nakuwa ndo hivyo.
Kwa mashabiki wako wa kwanza ni familia.
Yeah, familia.
Wanakubali sana kazi yako.
Yeah, aso masista, yani masista ndo namba 1.
Sawa, hongera sana kwa kazi yako. Umeweka malengo gani kwenye muziki wako? Lengo lako kuu, maana huwezi kufanya kitu bila malengo. Unapenda ufike wapi au ufikie wapi?
Mimi napenda nifike mbali na niwe mtu mkubwa kwenye mziki. Yeah.
Umeandaa njia gani au umeandaa namna gani ambayo utatoka nayo mpaka ufikie huko unakotaka?
Nimeandaa njia na imani. Yani nitapiga sana ili mbele niwe mtu mkubwa, nitapiga na imani hiyo siku itakuwepo. Yeah.
Okay, unajua maisha ya muziki ni yana changamoto nyingi sana. Sawa, na pia baada ya zile changamoto kuna kuja ule mwanga wa furaha na watu wanafurahi. Sawa, upande wa management kwako imekaaje?
Management sina. Yeah.
Huna kivipi? Maana tumeona umetoa ngoma, afu unasema una management, inakuwaje mpaka unafikia kwenye hatua hizo?
Ile ngoma ambayo nimetoa, cha kwanza ile ngoma aliye produce alikuwa ni Spedi. Kwa hiyo siku moja tulikuwa studio pale tukipiga ma freestyle tu. Nikapiga ile yangu. Asa akasema dogo, hii ngoma imekaa dogo, nitakupa hii muziki utwange, nitakupa kama offer tu. Ndo nikawa nimeteleza nayo.
Ule wimbo ulitoa kama off.
Yeah.
Unasikika sana mtaani. Nini mwisho mwisho baada ya kutoa ule wimbo, kuna watu washakufuata inbox kufanya nao kazi ya muziki kama vile management au vipi?
Wapo wamoja.
Imeishia wapi mpaka sasa?
Mimi sijajua, maana anayeongea nao hao watu ni blaza yangu fulani hivi. Yo.
Kwa tuseme brother yako ndo ambaye amesimama kama vile upande wa msimamizi wako?
Yeah, ndo ambaye anasimama kama meneja wa hapa hivi.
Okay, ni njema sana. Okay, hapa juzi kati hapa ulionekana umefanya show. Sawa, japokuwa ilikuwa ni ya kitaa, lakini waliokuwepo wanasema kwamba walienjoy muziki mzuri. Ile idea ya kufanya show ilikuwaje?
Ile idea ya kufanya show ni blaza ambaye niko naye ndo aliwaza, na aliwaza dogo, alikaa chini akawaza dogo nataka atoke awe juu. Sasa akasema ngoja kwanza nimwandalie kitu kama hichi. So ndo akawa ameandaa na tukagonga hiyo. Yeah.
Nia na lengo kuu la ile show ilikuwa ni nini?
Nia na mazumuni ya ile show ilikuwa ni mimi kwanza nipate support, maana tunatafuta support. Ya tunatafuta mtu kama sponsor, kama bosi ambaye atakuja kuwekeza kwenye muziki wangu. So ndo lengo na mazumuni, yani ndo lengo kuu ya ile show pale.
Sawa, una kipi cha kuambia mashabiki zako kuhusiana na muziki wako?
Ya kwenye muziki wangu ningeomba tu tusaidiane kutafuta bosi kama bosi au sponsor. Ya tusaidiane, tushirikiane, maana mimi mwenyewe yani mimi namtaka sana. Ya.
Asante sana bana, ulikuwa nami hapa msanuaji wa Blobo TV na Hapo tumeweza kupiga mambo mengi sana, tumeweza kupiga stori nyingi na umeweza kujua nia na mazumuni ya ndugu wetu ambaye anakuja sasa hivi kwenye tasnia ya muziki wetu. Kweli ana kipaji na anaweza. Ila pia ningependa kuongea na ambaye kama vile amenisimamia, ambaye ni meneja wake, ili pia na uweze kujua ilikuwaje wakakutana na mpaka akawa na nia ya kusema.